Ahlan wa sahlan wa marhaba, lazizi kipenzi mtazamaji wa Ayoma Media popote pale ulipo, karibu sana Tanga. Tanga raha na atakaye na aje. Hapa ni nje ya uwanja wa CCM Mkwakwani, sehemu pekee na muhimu ambayo ngao ya jamii kwa msimu wa mwaka 2023 2024 inakwenda kunyanyuliwa pale. Haijalishi ni nani ataitwaa, lakini hapa ndani ndipo ambapo itatoka. Kumbuka ni dabi ya Kariakoo ndani ya jiji la Tanga. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Nixon Boni. Leo katika pita pita zetu hapa jijini Tanga, usisahau wekundu wa Msimbazi Simba wamemtambulisha mlinda mlango Ayub Rakledi. Ndicho kilichopo sasa hivi kwa Tanzania, hususan mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya tweet ya tajiri Mohamed Gulam Abbas Hassanal Dewji kwamba wanahitaji kupata mlinda mlango, hatimaye wamemtambulisha Ayub Lakred. Hapa kwenye pita pita zangu kwa mbali kule namuona mwanangu pasi mingi mingi, pasi milioni. Yeye yuko pale na shopping zake na mambo mengine, lakini kwa sababu wao wamemtambulisha mlinda mlango, hebu kwanza tupige naye maneno, atuambie namna ambavyo amepokea ujio wa mlinda mlango Ayub Lakred, lakini pia vivyo hivyo kuelekea kuanza kwa msimu mpya, lakini kuanzia hapo kesho kwenye ngao ya jamii. Pasi mingi mingi, pasi milioni, balozi wa Grant Care. Eh bana, vipi ndugu yangu?
Ebada fresh fire moto, mambo mukude, mambo danga che, mambo shega, mambo moto kwelikweli, mambo moto mchibuyu. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant Care, niko pande za Tanga Mkwakwani hapa. Nia na mazumuni kutaka kuchukua ngao ya hisani. Kwa ndio hicho kilichotuleta hapa Tanga. Kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, tukiwa na afya tele. Niko naangalia angalia uzi wa kuchukua, niko na ndugu yangu Hassan Lete mzungu hapa.
Unachagua uzi, mbona umekuwa umeshika uzi mweupe hapa hivi?
Target yangu kesho ni mechi tafu, mechi kubwa, kwa hiyo lazima wekundu, lazima tupige nyekundu. Kwa hiyo kama unavyoniona kesho
Kesho rangi ya hatari.
nakula nyekundu.
Sio ile rangi ya malaika ile ya upendo.
Kesho ni danger, kesho lazima tuchukue, lazima tunyanyue kwapa kesho, tuchukue ubao, na unajua ikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Kwa kweli nafarijika sana kesho, naona na kuna kitu fulani nilikuwa na yule kigelegele wa Yanga ile tulifanyaga pale Afrika na Afrika sana pale Sinza. Kwa wale jamaa wa Jedan Home Store alituambia kwamba kama mimi nitamfunga mtani na kuchukua ngao nitapewa zawadi mimi Simba Sports. Kwa hiyo kama mtani atanifunga nitapewa zawadi. Wale wako Sinza Afrika sana Jedan Home Store walituahidi mimi na kigelegele wa Yanga. Kwa hiyo mimi kama mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu wangu muumba mbingu na nchi, na kesho kama unavyojua kama ilivyokuwa ratiba yangu lazima naingia kanisa la lazima naingia kanisani barabara 21 nafikiri Mama Teresa ile naona ile.
Naelewa.
Nikishatoka pale sina jambo lingine lolote, nikishapata supu yangu au chai yangu au miogo miogo fulani, nasikia kuna miogo ya ile ya nazi huku Tanga. Kwa hiyo nikipiga miogo wangu kama kawaida naingia zangu hapa Mkwakwani kuja kumuomba Mungu wangu at least nipate matokeo mazuri Tanga. Kama unavyoona wapo wenye Tanga yao, bila kumsahau yule imamu wa msikiti wa Takwa Ilala Bungoni yule Abubakari Mwasemwa, mzee wa mafuta, mzee wa mafuta Abubakari Mwasema. Tumekuja kwao Tanga kama unavyoona. Nipo mzee wa kuhesabu mi pasi na shaka note.
Pasi milioni. Kabla tujaenda kwenye mipasi, ni kama kauli ya tajiri na kwa sheria eh?
Bwana nafarijika sana ise kaka. Tajiri wangu unajua anajua jinsi ya kwenda na watu, anajua kwenda na move.
Okay.
Nendaga kwamba pale mshamba elewi.
Anaenda na ulimwengu.
Juzi watu wakaenda tofauti tofauti, mara wakashangaa leo tayari. Haja kutai kaniletea, haja kutai kaingia.
Yule aliongea ni Jakutai. Mzee wa mapanga mawili.
Jakutai hatari yule.
Mrisi wa Bams Bay.
Yule kipa hatari, kuna dada yule kipa hatari yule anaitwa yule kipa hatari anaitwa Ayubu Lucky Lady, Ayubu Lucky Lady. Lady si unaijua eh? Lady Lucky si unaelewa eh? Ayubu si unamuelewa eh? Ayubu mtu wa Mungu hatari yule kipa yule hatari. Yani tajiri yangu alichokifanya umo sijui anataka kitu gani. Yani mimi naona Mo huyu akifa hata ozi.
Hasa kasema jana tu kwamba naheshimu uwezo wa Ali Salim, naheshimu viwango vya magolikipa, lakini tunahitaji kukompete michuano ya kimataifa, tupate mlinda mlango mwingine. He? Na tu Tanga tu hapa naambiwa tayari huko Ayub Black Ready yuko ndani ya Msimbazi.
Sasa saa 7 baada ya watu kutoka kwenye ibada.
Toka kwenye ibada watu kuwasha tu badata kuwasha nini, haya huyu hapa Jakutai kaingia. Yule Jakutai nilikuwa nikimuongelea ndio huyu hapa sasa. Kwa hiyo wana Simba kwa kweli tunafarijika na hali ndio inazidi kuwa nzuri kama hivyo unavyotuona nikiwa kama balozi wa Grand Pass na Chaka. Nafurahi kuna jamaa moja anaitwa Nevada, yule wa Nevada wa Tazara ambaye yuko Tazara pale na Ilala Bungoni, wale Nevada wekundu Nevada. Furaha yake mimi nilikuwa sijui saa 5 saa 6 hivi alinipigia bwana, saa 7 washa data ingia Simba hapo. Kuna tukio la hatari kuangalia mimi kuangalia pamoja kwamba niliambiwa na Ahmed Ali Nicolaiza bwana pasi milionee Ahmed Ali Nicolaiza semaji la Super League aliniambia bwana pasi milioni usio na wasiwasi wa aina yote, saa 7 washa data utaona Jakutai wako anaingia.
Nani? Nicolaiza.
Na kweli Jakutai ameingia, nimefarijika. Unajua Jakutai anajua kunusa hatari, anajua kila kitu. La huko Dar es Salaam waliobaki naona wanakula lawa.
Anasaidia vitu. Maana yule mbinu za Mongolia anazijua.
Kaka, kuna watu unajua watu wa football ndo wako Simba Sports wanajua kupoint wachezaji. Tuliomleta yule mtaalamu wa kupoint wachezaji ndio uliona mambo aliyofanya.
Basi watakusemeni kuhusu Brazil yule kwamba mlimpweti Brazil, mwisho wa siku mazoezini hajakata wiki moja kaondolewa.
Haijalishi ukishakuwa na fedha lolote linawezekana, na tuliwaambia watu wengi kwamba sisi nafasi ya kusajili bado tunayo. Kwa hiyo watulie, muda wa kusajili tunao, na kweli muda umefika sahihi wa kusajili, tumesajili na haya ndo walioyaona. Watu walikuwa wanajua kama tumemaliza sisi ni wakubwa. Unajua ukishakuwa mkubwa, hatukuanzia hata kwenye mashindano ya klabu bingwa, unajua tuanzie chekechea Tunaanzia university moja kwa moja, na ndo kama ulivyoona tumeanzia university moja kwa moja, tutuanzia chekechea na tumepewa nafasi ya kusajili, na ndo kama ulivyoona tumemleta Jakutai leo saa 7 mchana kweupe. Nafikiri majina ya Ayubu anaeleweka, yule ni Ayubu Lucky Red, nafikiri ameonekana ni kipa wa timu bingwa ya Morocco, na nafikiri katika viwango vya soka unaelewa Morocco wako katika kiwango gani barani Afrika. Kwa hiyo vitu vingine utakiwa hata kuumiza sana kichwa. Ukubwa wetu wa Simba Sports ndo kama hivi kakangu. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Hata bosi wangu Swebe Mwambage Grant naona uko leo meno 36 yote anaonekana. Maana yule ana meno 32, yule ana meno 36 na.
Kwa hiyo unataka kuniambia eneo la goalkeeping sasa kwenu Msimbazi liko shwari?
Ndio maana yake unajua unapokuwa na timu moja kubwa na unajua sisi tuna mashindano mengi ya kucheza, klabu bingwa tupo, tuko Super League, na nafikiri katika Super League tumepewa heshima sisi kwenye ligi tunapumzika. Hatutocheza ligi tena mpaka tumalize kwanza Super League, afu ndo tunarudi kwenye ligi yetu hapa. Na unajua sisi ni wazee wa aeroplane. Kwa unapokuwa mzee wa aeroplane kidogo unakuwa lazima uwe na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu na ndo waliozoea mazingira ya aeroplane kaka. Kwa hiyo kwa kweli tumefarijika, tumefurahi mno, nimefurahi mno. Kwa hata wana Simba zangu najua hata kama yule kipa unajua ana uzoefu. Hata kama kesho hapa katika kugombania ubao naye anaweza vivyo akasema pangwa basi anapangwa. Na yule isitoshe yule alikotoka kwenye ni mtu wa mazoezi.
Hata mazoezi hajafanya?
Na isitoshe yule kama yule nafasi anazocheza nafikiri zinaeleweka. Na ujio wake pale alichangia sana, ujio wake pale ni Chemalo ni Fundo.
Kuta Yeriko.
Shoko Mzoba mashine. Ujio wake ndio na yeye ukiangalia Chemalo ni Fundo, Shoko Mzoba mashine.
Rudia, umeitaje? Shoko Mtoba.
Hata ukija kuangalia Fabrice Ngomaye tuliomchukua pale Terminal 3, namba 6 bora, namba 6 imara, wote walipendekeza bwana kama vipi aje huyu, aje huyu kutoka Morocco, watu aje, akamwambia jina lenyewe kuna Lady Lady Ayubu, Lady Lucky nini. Akija kidogo naona katika timu yetu itakuwa ndo kama hivyo. Sasa ndo sipati picha hapa, tunategemea kitu cha aina gani? Sana sana ni kuombea dua tu viongozi wetu kwa hichi walichokifanya ni kitu kimoja kikubwa kizito sana. Sisi wengine ni dua tuna sala kaka.
Ulikuwa na wasiwasi baada ya kuumia kwa Brazil yule na kuambiwa hatuendelea tena na klabu, baadaye kasajiliwa mlinda mlango yule kutoka Geita nafikiri. Ulikuwa na wasiwasi kuona nafasi ya goalkeeping bado haijapata mtu sahihi?
Hapana, yule mlinda mlango ni mzuri ambaye unaosema sio Geita na KMC.
KMC.
Salim Dogo ni kipa mzuri, lakini unaangalia tuna mashindano mengi sana, michuano mingi kama hivi, kuna majeruhi, kuna nini na nini. Na hata ukiangalia Tanzania wani baada ya miezi 4 na ndo anaweza akarudi. Kwa hiyo hapa hapa inatakiwa mwanzo mwanzo mwanzo. Unajua mchuzi wa mbwa unatakiwa unyweke wa moto moto, usinyweke umepoa. Kwa hiyo na sisi hatujapoa wala hatujaboa, ndo kama unavyoona. Nawashukuru sana, namshukuru sana mwekezaji wetu kwa hicho anachokifanya. Kwa hiyo timu kubwa ndio jinsi ilivyo kwa staili hiyo hapo. Kwa hiyo sio kwamba labda nilikuwa na wasiwasi kivile kwamba kitoka ukiwa na fedha yoyote ile Unamleta, inategemea viongozi wetu walikuwa wanamhitaji mchezaji kwa fedha tulizokuwa nayo yote unamleta. Unajua ukiangalia Afrika Mashariki na Kati huku upande wa CECAFA huku kote huku, ukija ukiangalia pa juu Afrika ya Kati na Afrika kwa jumla, ukipiga ukiangalia katika zile timu ambazo zimesajili kwa gharama kubwa, sisi ni timu moja wapo vile vile Simba Sports, na inaonekana kabisa target yetu na nia yetu ni nini. Kwa hiyo
Lakini amesema ametoa bilioni 3.
Ameongea, unajua akitaja ule ukweli wa mambo watu wengi wanaweza wakapiga bajeti, je, tunapata bei gani, tunafanya mimi ile tatu kama kapunguza usajili usio wa bilioni 3, sio yenye ile ni zaidi kama bilioni 30 40.
Okay.
Ile wameongea kwa sababu si unajua slogan yetu mshamba ile. Kwa hiyo ukishamba hiyo basi naona unaenda hivyo hivyo. Unaangalia wewe kama kwa mfano Konde Boy akavunje mkataba wale utawapa bei gani wale?
Sio mchezo.
Lazima uangalie na huyu kipa wa timu bingwa ya Morocco tumetoa bei gani kaka, au mshahara wake bei gani?
Basi milioni turudi kwenye ngao fainali hii hapa. Ni kama walikuwa wanaamini kwamba kwa kiwango mlichocheza nyie kwenye mechi iliyopita dhidi ya Singida, ngao wanachukua wao.
Yote kwa yote mshamba elewi, goma la vivo kucheza kwa vivo, kila mechi tunacheza kwa staili tunaotaka sisi wenyewe, ndio maana nakwambia goma la vivo kucheza kwa vivo.
Goma la vivo?
Kwa hiyo kila mechi tunakwenda na staili yake. Kama hii hapa tutapiga pira mkonge, pasi wa haja leo ondoka leo. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na yote kakangu. Pira mkonge, mkonge nafikiri unaelewa eh? Mwiba wake unaelewa eh?